Kupata mwenzi wa maisha, kupata mtu wa kufanana naye, kupata mke. Mungu alipomcheki Adamu, alipomtazama Adamu, Mungu akaona si vema huyu Adamu aendelee kubaki hivi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliyeona si vema sio Adamu. Halo? Aliyeona ni vema, aliyeona si vema huyo mtu awe peke yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Adamu. Hiyo ni moja. Lakini mbili, aliyefanya mchakato wa Adamu kupata mwenzi wa maisha sio Adamu, bali ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliyeona hitaji la Adamu la wakati huo na saa ile ilikuwa ni kupata mwenzi wa maisha. Kwa hiyo Mungu anapomwona Adamu anasema huyu Adamu anahitaji kuwa na msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Mungu hajamleta msaidizi, Mungu anachokifanya kwa Adamu, na kwa nini Mungu afanye hichi kwa Adamu, ni lazima Adamu na Mungu wawe na mahusiano ya karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima huyu Adamu kabla hajamtafuta mke, yaani wewe mwanaume uko wapi kule kijana ulipo, kabla hujatafuta mwanamke lazima uwe na mahusiano na nani? Unapokuwa na mahusiano na Mungu, ni Mungu ndiyo anayeona unahitaji nini kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu hatupi tunavyovitaka, bali Mungu anatupatia mahitaji. Asemi. Kwa hiyo Mungu akimwona Adamu anaona uhitaji. Kwa nini anaona uhitaji? Kwa sababu Adamu na Mungu wana mahusiano ya karibu, msaada. Kwa hiyo Mungu akiona uhitaji ndipo anapomletea msaidizi. Haleti msaidizi yeyote, yani ili mradi msaidizi. Maandiko yanasema Mungu akamfanyia usingizi, lakini Mungu anampatia Adamu wa kufanana naye. Kufanana naye sio sura, kufanana naye sio maumbile, ambaye leo ukishangaa mme na mme wanaoana, mke na mke wanaoana, sio huko kufanana. Maana yake ni kufaana. Na huku kufaana haimaanishi ukamilifu, isipokuwa kinachofanyika ni kwamba inawezekana huyu ana mapungufu ndio, lakini na mke wake atakayempatia na mapungufu ndio, lakini huyu anaweza kuwa kwa msaada na huyu, na huyu anaweza akawa na msaada kwa huyu. Halo? Halo? Kwa hiyo hata wewe ulioko hapo unapoona madhaifu ya mke wako, sio kwamba hafai, ni wewe umepewa ili uyaone na ili uweze kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wewe mama unapoona madhaifu ya mwenzi wako wa kiume, sio ili umwache uone hafai. Ni Mungu amekupatia jicho la kuona ili uweze kumsaidia. Kwa hiyo kwa sababu ya mahusiano haya, Mungu anatafuta kitu chema kwa ajili ya Adamu. Na Adamu anapo neno la Mungu lasema mke mwema, ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, hakuna awezaye kumuona mke mwema. Na hata leo vijana wengi wanahangaika, hivi nawezaje kumuona mke mwema, nijue ni mwema alafu nimchumbie? Acha Mungu aone kwako wewe unahitaji mwenzi akupe mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani awezaye kuona? Je, mzazi anaweza akaona? Hawezi kuona. Rafiki anaweza kuona? Hawezi kuona. Nani anaweza kuona? Ni Mungu ndiye anaona unamhitaji nani akusapoti, akusaidie muweze kufikia ufalme wa milele. Bwana awabariki jioni ya leo, tukikumbuka ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu, tuimarishe mahusiano yetu na Mungu ili Mungu atupatie kitu chema ambacho hatutajuta. Wenzako wanaposema jamani, ndoa yangu imegeuka kuwa ndoano, mwambie pole, mimi Bwana nakula raha. Hey, Profesa, nikula raha. Kwa nini uteseke? Sasa ukiona mambo hayaeleweki, piga magoti, mwambie Mungu, hapa furaha imetoweka, rejesha furaha. Hapa amani imetoweka, rejesha amani.
Hapa ushirikiano umepotea, rejesha ushirikiano. Ni yeye ndio mwenye hatimiliki ya huyo kiumbe ulionaye ndani ya nyumba, ambaye wakati mwingine unaona haeleweki, yeye anaweza akafanya kuelewa. Na wakati mwingine unadhani shida hata sio mwenzi wako, shida ni wewe. Ila ukiimarisha mahusiano yako na Mungu, Mungu atakutengeneza wewe ili ukimwona mwenzi wako uone ni kitu chema. Hamjanielewa? Shida sio mwenzi wako, shida inaweza kuwa ni wewe. Ukiwa na mahusiano na Mungu, Mungu anaweza akafanya mambo mapya ndani yako, na wewe ukimwona mwenzi wako unaona kitu chema. Kwa nini? Kwa sababu tumeumba kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu awabariki, tuwe na ibada njema tukisubiri Yesu aje afanye kila kitu kuwa jipya. Tusimame tuombe.